Awamu ya pale 64 bora, timu 32 zikiweza kufuzu katika raundi hiyo ya 32. Na baadhi tu ya matokeo ni kwamba FA East waliweza kupoteza hasa mechi yao, waliweza kutoa ushindi wa mabao 6-5 dhidi ya Mas, mechi ambayo iliweza kulazimika kuishia katika matuta ya penalti. Tusikize makocha wa pande zote mbili, FA East na upande wa Mas, wanazungumziaje mechi hiyo?
Tumecheza mechi ya leo ambayo imekuwa ya Mozzart Cup. It's our first time na tume experience. Hakuna mtu hufurahia ku lose as much as ile timu tumekuwa nayo imekuwa ni timu iko level ya juu, lakini tulikuwa tu feel hiyo pressure na pia kufanya wachezaji wakuwe na experience, waone tofauti ya level mahali tunaelekea, kwa sababu saizi tuko Division 1 na tunatarajia kwenda NSL. So matokeo haijakuwa side yetu, lakini kile nafurahia ni kupata hiyo nafasi kuparticipate kwa hiyo Mozzart Cup, na henceforth tutaenda kusharpen mahali tumekosea na itatusaidia.
Sometimes it's good to get 6 goals with your two of your topmost scorers getting doubles each. That is Memusi and Ali Salum. I really need them to score because if it can reflect back to the league, all these games that we are getting draws in the league, actually, we just need a goal extra. And if the 6 goals can only bring us a goal into the league and we defend well, then we'll be in the right track. We have always played a very good tournament, especially the Mozzart Cup. I think if I remember well, it's only twice we haven't played until the last day. And the last day, I mean either third and fourth playoffs or not playing into the finals. Last time, you remember, we played AFC third and fourth playoffs. We nearly made it to the finals. So it has always been our ambition to try and perform well and eventually win it. I've always said that it is a shortcut to playing the Continentals.
Haya, hao bila shaka ni makocha wa pande zote mbili, Kariobangi Sharks, William Luya, na upande mwingine Spitfire, ambako Kariobangi Sharks waliweza kutoa ushindi wa mabao 6-0. Sasa tusikize taarifa ya awali ya FA East United ambao waliweza kutoa ushindi wa 6-5 dhidi ya Mas. Makocha wanazungumziaje mechi hiyo?
Mi naweza sema vijana wamejitumia kutosha, kwa sababu playtime tukiwa kwa uwanja tumekuwa na high chances, ni venye hatujazitumia. Then pia unajua grao pia imetupia hiyo challenge. So but vijana wangu wamejituma, mimi nashukuru hiyo. Lucky ijakuwa on our side, tumepoteza kwa penalty. So mi nasema vijana tutaendelea tu kujituma tena huko nje, tuendelee kung'ang'ana, next time tutajaribu tuone kama tutafika hapo juu.
Preparation yetu from the beginning when we first registered, we have been working on our preparation. So I think basically we had the wale players who are following instructions. Vile tuli agree from day one, we have been doing our preparations. So I think basically tume apply teamwork. So it has been more about teamwork ndio imetupea hiyo results. Main purpose ya kuregister hii tournament, we want to send some message that team inaweza toka from nowhere. We build a strong team, we work together. Now we want to leave some impact. We may not win the tournament, but we want to just to communicate something to the world that we are up to the task.
Haya, tuangazie mechi nyingine ambako mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka nchini Gor Mahia nao waliweza kuonyesha ubabe wao katika kombe hili la FKF baada tu ya kutoa ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya KSG Ogopa.
Enjoy today. We insist on some things, on the possession, yes, of a lot of passes, creativity, yes, to be more calm. And we make a good job. We are satisfied what we saw. Just maybe finishing, yes, because we really create a lot of chances today, but we didn't score, yes, how much we create. So only this is maybe one small minus. Everything else was good. Of course, we're waiting for a harder opponent, especially Sunday game.
First half, our plan worked. We decided to have a mid-pressure marking, and it was working. You realize we've got like 4 chances in the first half which were open.
But our finishing today was not good. It's also marketing the players, these young boys who we are trying to build. We have many, many young players, 18 years, 17 and 20 years of age. So we are trying to market them also. Maybe they'll get good and better teams.
Na hatimaye ni kwamba Desert Scorpions nao waliweza kutoa ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Jumbo T. Kocha ama makocha wote mawili wanazungumziaje mechi hiyo?
Leo imekuwa poa, hata si tulikuwa tumejipanga poa, lakini luck haijakuwa kwetu. Tumekuwa na chances, opponent pia amekuwa na chances zao, na hiyo ndio game ya football. Hivyo imeisha venye imeisha, na fair play kwao. Tunaombea mema mbele. Hapo tumetoka na vitu mingi sana tumelearn, so tutaenda kukaa chini tuone mali tume fumble turekebishe. Pia tunaendelea kugrow mentally kwa wachezaji. Ukiona game kama hizi, game ilikuwa mnachukulia tume lead for that long, alafu tunakuja tuna lose, itatujenga kiakili pia tuone.
Lakini tuko tunajua tumekutana na timu kali. Mjuani namba 2 pande yao na sisi pande yetu ni namba. Sasa tulikuwa hii mpira ilikuwa na tension sana, lakini at last nilikuwa najua filimbi ya mwisho ikilia tu ushindi akiwa wangu. Njoo kuna kitu ukiona hii ndofu tunasemanga kuna ile slogan yetu tunasema ndofu ni kuu. Hatujaishindwa tangu tuache div 2. Game zote sawa we tumewin zote kabisa.
Haya, tuangazie hasa tetesi za uhamisho humu nchini, tuone mambo yako vipi na wachezaji wepi ambao wanatoka wapi na wanaelekea wapi. Ian Simiyu huyu ni mchezaji wa Nzoia Sugar, anaelekea kule Tusker FC. Ian Simiyu ameweza kuridhisha zaidi chini ya wanaskari Nzoia, na humu ndani basi iwapo atakuwa na hatua pale kwa wanamvinyo atazidi kuwahemesha zaidi, hasa wale mabeki, ikizingatiwa kwamba katika ligi ya NSL ameweza kucheka na wavu zaidi kiasi cha kumweka pale kidedea. Veron Ombima anatoka pale Darajani Gogo FC anaelekea kule Nairobi City Stars. Kumbuka kwamba Nairobi City Stars hawajakuwa vizuri msimu huu na kufikia sasa pakubwa wapo pale hasa eneo ambalo huenda wakashuka daraja. Kwa hivyo wapo katika hali ambayo lazima waweze kusuka kikosi chao vizuri kuhakikisha kwamba wanahepa lile shuka la kushuka daraja. Ndiposa wakamleta basi Veron Ombima. Evans Omondi anatoka kule Sofapaka anaelekea kwa wanaskari Mara Sugar. Joseph Mwangi anatoka kule upande wa Tusker anaelekea Nairobi City Stars. Alafu kunaye Duke Nyamwea ambaye pakubwa anatoka Gucha Stars na Shabana kuhakikisha kwamba wapo vizuri msimu huu na wanaendelea kupepea zaidi, wameweza kumtafuta tafuta waweze kupata hasa wino wake kutua katika himaya ya Tore Bobe. Alafu Frederick Alushula huyu ni mchezaji ambaye amekuwa katika himaya ya Kariobangi Sharks, tayari ashatia wino na wanachingwe FC Leopards, na atakuwa na makinika zaidi kuona kwamba FC Leopards msimu huu wanaweza kung'aa zaidi katika ligi kuu ya soka humu nchini. Ni baadhi tu ya tetesi za humu nchini, wachezaji wakitoka vilabu tofauti.